Ingia kwenye mjadala, tuangazie taarifa. Mtu na mkewe wametiwa mbaroni kaunti ya Kilifi huku watoto 30 wakiokolewa kufuatia msako katika kituo kimoja haramu na ambacho hakijasajiliwa katika kijiji cha Baguo, wadi ya Kakuyuni, kaunti ya Kilifi. Naibu kamishna wa Malindi Irene Munyoki na afisa wa watoto kaunti ndogo ya Malindi Sebastian Muteti waliongoza kikosi cha polisi cha pamoja cha usalama kwenye msako katika kituo hicho ambacho kimefungwa kwa sasa. Watoto hao 18 wavulana na 12 wasichana hatimaye walihamishiwa kwa muda hadi kituo cha watoto kilichosajiliwa wadi ya Sabaki, huku juhudi za kuwaunganisha na familia zao zikiendelea.
Tumeweza kuwashika washikadau wawili ambao wanatumika kwa ile kituo, ambao ni mzee na bibi yake, ambao tumeweza kuwashika na wako kwa kituo cha polisi, na watoto tumewachukua, na tukizungumza sasa hivi tuko kwa njia ya kuweza kutafuta vile ambavyo tutaweza kuwaweka vizuri, tukiwatafutia vile tutawarudisha kwa wazazi wao. Wale watoto ambao tumepata pale, jumla ya watoto 30, wengine wanatoka area za Siaya, wengine wanatoka area za Kisii, wengine wanatoka area za Magarini, wengine wanatoka area za Ukambani na area zingine tofauti tofauti za nchi yetu ya Kenya.
Kama Malindi, unajua tulikuwa na kesi nyingine ya 2022 na bila shaka inaweza kuwa imespread na imeregroup wakaanza kuanzisha vitu vingine, outfits zingine, na kila concern ya any mtoto ni our concern because any signs of mistreatment, it will take us back to the Shakahola, and we are not ready to have any other Shakahola coming up in Malindi. So these are part of the breeding process where we get those kind of children.
Bado tukisalia katika kaunti hiyo ya Kilifi.